Tumeshazungumza kwa habari ya nini? Cha kwanza kabisa mshawishi, influencer. Tumemzungumzia kama mtu. Tukaconclude kwamba mshawishi pekee wa mwisho anatakiwa ni nani? Neno la Mungu. Kwa sababu linafaa kwa maarifa na kwa mafundisho. Si ndio eh? Tukaconclude hapo. Hekima ya pili ni kwamba mara zote upako unaposhawishi maisha yako ukadondoka chini, uwe na uhakika huo upako unacho kitu cha kufanya kwenye maisha yako. Usiruhusu upako kudondosha kama haujaachilia kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwanangu, kama una jambo ambalo unalihitaji Mungu akutendee, alafu kama Mungu hafanyi kitu fulani, mwambie Mungu, mimi nakugomea kudondoka mpaka unihakikishie unaondoa mlima wangu. Na hautakuwa wa kwanza. Wewe unadhani yale maombi ambayo Elia aliomba alikuwa ya kawaida? Elia alimwambiaje Mungu? Na ijulikane kama upo nani? Mungu wa Elia. Maana yake alimwambia hivi, mzee, kama hauwezi kunithibitishia kwa hawa watu walionizunguka hapa, hujabadilisha bado maisha yangu, hujashawishi bado maisha yangu. Kwa hiyo alimwambia na ijulikane kama upo Mungu wa Elia. Lengo sio kwa ajili ya Elia. Elia anamjua Mungu wake wewe. Elia ana mashaka na Mungu wake. Kwa hiyo Elia alimuita Mungu mbele za watu ili ampatie Mungu wake sifa kwa watu. Watu waseme Mungu wa Elia ndio Mungu wa kweli. Elia hakuwa na mashaka na Mungu, wala Elia hakuwahi kudoubt Mungu, kwa sababu Elia ametembea na Mungu, Elia anamjua Mungu bwana. Lakini kwa nini Elia alimuita Mungu katikati ya watu? Lengo lake kubwa alikuwa anataka ampeleke Mungu mjini kwa watu. Yaani ampeleke Mungu mjini kwa watu. Yaani watu waseme hivi, sisi tuna miungu, ila Elia ana Mungu. Si ndio? Kwani mwisho wa siku alisema huyu ndiye Mungu wa kweli? Njoo kina Meshach, Shadrach na Abednego wakiwa wanawekwa kwenye ziwa la moto pale, kwenye tanuru la moto, walisemaje? Kama Mungu akituokoa katika hili, it's okay. Kama Mungu asipotuokoa katika hili, it's also okay. Ni sawa. We know one thing, hatutaabudu miungu mingine. Maana wao tayari walikuwa na ujasiri na Mungu wao. Walikuwa wamemjua Mungu wao to the extent kwamba hata kama asipotenda kama alisema na alivyoomba, hiyo haitabadilisha Mungu kwao. Kwa hiyo Mungu alikuja pale kuya influence maisha yao kwa watu wengine, kwamba acheni nije niwaonyeshe watu wanaowatazama ninyi kwamba yawezekana walikuwa wamewachukulia kawaida kawaida, kumbe ninyi sio watu wa kawaida, kumbe ninyi mnaye Mungu katikati yenu. Kwa acha nije niwaoneshe ili wafahamu kwamba ninyi sio watu wa kawaida. Ndio maana Mungu alitokea katikati yao pale. Na cha ajabu ni kwamba Shadrach, Meshach na Abednego hata hawakumuona huyo Mungu. Kwa nini? Mungu hakuja kwa ajili yao. Mungu alikuja kwa ajili ya watu ambao walikuwa wanawatesa. Mtu wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa na ufahamu huu kwenye taabu ile ile, Mungu atajipeleka pale. Unashangaa mtu akikwambia nimekusamehe deni. Unajiuliza kivipi? Mbona sijakuomba? Mungu ameshatuma mtu wake. Mungu alishaingilia kati. Na Mungu anapokuja haji ili wewe uone. Anakuja maadui zako afanyeje? Waandaa meza mbele ya watesi wangu. Waandaa meza mbele ya watesi wangu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama nimeweza kuiandaa, unaiandaga chumbani kwangu nakulaga. Kuna kipindi nilikuwa sina namna yoyote, unanifariji. This time Mungu anakufariji mjini, katikati ya watu Mungu anakufariji mjini pale. Watu wanasema hivi, jamani, tulitegemea huyu dada atarudi kijijini. Ndio bado yuko mjini mpaka sasa hivi. Ana Mungu. Ana Mungu. Ana Mungu. Sio kwamba eti Mungu hajawahi kujitukuza kwako. Ameshawahi na unajua. Ila this time Mungu anakuja kupeleka mjini kwamba mwanangu, tembea kifua mbele, kwamba uko na mimi baba yako ambaye sitakuacha hata wakati wote. Hallelujah. Hallelujah. Kwa this is wisdom. Hii ni hekima ya Mungu ikusaidie wewe kwamba kumbe natakiwa niishi maisha ambayo yamejaa influences za kimungu, yamejaa ushawishi wa kimungu. Yaani ukiwa mgonjwa una kitu cha kuzungumza, ambaye sio mgonjwa aseme hivi, jamaa pamoja na kwamba anaumwa lakini ana kitu cha kimungu ndani yake. Hamjamsoma Ayubu. Ayubu anaumwa, yuko kitandani hajiwezi, lakini watu wanataka kwa Ayubu kutoa moyo na kumtia Ayubu moyo. Alafu Ayubu anageuka kuwatia moyo. Alafu anaambia katika siku zangu hizi nalimwona Bwana akiwa upande wangu. Unajiuliza, Ayubu, are you crazy? Umelala, Mungu hayuko upande wako, Mungu hakutibu maradhi yako, mke amekugeuka. Alafu anasema katika siku zangu hizi mbaya nalimwona Bwana akiwa upande wangu. Maana kama ulikuwa unatazama maisha yake kawaida, yamesha kuinfluence kwamba tabu ya Ayubu haijamfanya Ayubu amuone Mungu si kitu. Tabu ya Ayubu imemfanya Ayubu bado amuone Mungu ni kila kitu. Hallelujah. I have a certain feeling, nina hisia fulani za furaha ndani yangu za kumhubiri Yesu, kwa sababu I know kuna wakati ambao utakukuta kwenye imani yako unapokuwa utasema hivi, najuta kuchelewa kumjua huyu Yesu vizuri, kwa sababu you know kuna wakati ambao mipango inafeli, kila kitu kina tofauti, hakuna kinachoenda hata kidogo. Alafu unatazama maisha yako unasema, kwa hali hii iliyofikia sina tofauti na marehemu mtarajiwa, au sina tofauti na marehemu, si ndio? Ukiona umefikia hatua ya kujiona huna thamani, yani you better die. Maana yake ni kwamba hakuna mtu kubadilisha. It has Come the word of God. Hilo ndio linaweza kubadilisha. Lazima lije neno la Mungu likwambie hivi. Ujapo unasemaje, mwili huu nitapata mwingine kwa Baba. Ujapofanyaje mwili? Ujapo haribika mwili huu. Kwa hiyo useme hivi, ijapo haribika biashara hii, nitapata nyingine kutoka kwa nani? Kwa Baba. Hii ya kwanza haikuwa ya Baba. Nilianza kwa akili zangu. Ijapo haribika hii ya Baba nitaipata, itakuja na itadumu. Kwa hiyo kama ni mume, kama ni mke, ajapo haribika mume au mke, acha haribike. Nitapata mwingine kwa nani? Kwa Baba. Nakaza mwendo nifike mbinguni. Si ndio? Kwa nakaza mwendo kuiendea ndoto yako. Don't quit. Don't quit. Usiishie hapo. Inuka mtu wa Mungu, songa mbele. Hallelujah. Find a way. Yani kwenye mkwamo wako, tafuta kampeni tu kutoka ng'ambo ya pili. Alafu kitoka unasema hivi, I have killed you. Nimekushinda tayari. Mimi ni mwana wa Mungu, nasonga mbele. Unaelewa vizuri mtu wa Mungu? Sio eti kashida ka 50,000, kashida ka 200,000, kashida ka ada ya mtoto, kashida ka kodi ya nyumba, kana kunong'onyesha. Kiasi kwamba ukiabudu, unaweza Bwana, unaweza mambo magumu. Hallelujah. Do you know, ni vita ndivyo vinavyomtengeneza shujaa. Ni vita ndivyo vinavyotengeneza watu imara. Sasa kama unataka kuwa mtu wa vita, kuwa mtu imara, usikwepe mbele, usikwepe vita. Ruhusu vita vije. Si ndio? Sio unataka kujiprove. Bila semaje? Bila semaje? Nasema hivi, jijaribuni ninyi wenyewe. Si ndio? Tulisoma Jumapili. Jijaribuni ninyi wenyewe, mjithibitishe. Test yourself, examine yourself. Jijaribu kwamba umekuwa katika nini? Imani. Si ndio? Sasa wewe umeokoka. Nyumba tu usiku umelala unaomba, Baba katika jina la Yesu na kuinulia sifa na heshima tukufu mbele zako. Nashangaa tu panya ameita pu. Kwa jina la Yesu shindwa, toka. Umeshindwa kwa jina la Yesu, umeshindwa wewe. Huniwezi. Panya. Panya mtu wa Mungu. Panya. Panya. Ngekuja na mwambie mende. Ngeukie mwambie mende. Inakutisha. Eti mtu mnaongea, mimi naonaga mnaongea. Kuna nyingine unakaa kuna majani majani au sulia. Mtu anaongea ongea, katika hali ya kuongea ongea, anapita mdudu meno shika tu. Kwa jina shindwa toka, pepo shindwa. Afu ghafla anaona mende anapita sasa. Wewe mende. Kwa hiyo upako wote huu ulioachia ni sasa na kuiua, ni sana kuiua na kuua nyundo. Na kuua mbu kwa nini? Kwa nyundo. Toka shindwa pepo kwa jina la Yesu umeshindwa toka. Kumbe mende. Nini mtu wa Mungu? Yaani kuwa mtu wa namna hii. Kuna jamaa mmoja mimi namfriend anasema hivi, Jesus on my head, Jesus in my stomach, Jesus in my legs, Jesus in my chest. Yaani Yesu kwenye kila sehemu ya mwili wangu, Yesu kwenye kichwa changu, Yesu kwenye macho yangu, Yesu kwenye meno yangu, Yesu kwenye tumbo langu, Yesu kwenye miguu yangu, Yesu kwenye mikono yangu. Kwa hiyo akitembea ni Yesu, Yesu, Yesu. Si ndio? Kwa hata mtu akija kumwambia wewe, anasema Yesu kwenye mwili wangu, sitaogopa nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Najua Bwana yuko upande wangu. Hallelujah. Hekima ya tatu. Am I bless your life? Na yabariki maisha yako mtu wa Mungu. Hekima ya tatu. Kanisa limewahi kufanyia nini? Andika point. Jiulize hilo jambo. Kanisa limewahi kufanyia nini? What the church ever influenced you for? Kanisa limewahi kuleta ushawishi gani kwenye maisha yako? Kama kuna vitu vya msingi vya kujiuliza ni hivi: nimemfanyia nini Mungu? Hilo ni jambo la msingi. Nimemfanyia nini Mungu? Hilo ni jambo ambalo unatakiwa ujiulize wewe kwenye maisha yako. Nimemfanyia nini Mungu? Usijiulize Mungu amekufanyia nini. Jiulize wewe mwenyewe kwanza, nimemfanyia nini Mungu? Useme hivi: walipotangaza kuhusu pango la kanisa, nilitoa fedha yangu. Walipotangaza kwa habari ya viti vya kanisa, nilitoa fedha yangu. Walipotangaza kwa habari ya vyombo vya muziki kanisani, nilitoa fedha yangu. Walipotangaza kwa ajili ya fedha kwa ajili ya redioni, nalitoa fedha yangu. Walipotangaza kwa ajili ya mkutano, nalitoa fedha yangu. Walipotangaza kwa ajili ya ujenzi, nalitoa nguvu yangu, nalitoa fedha yangu. Kwa hiyo nimemfanyia Mungu haya. Amen. Amen. Narudia, usiulize Mungu amekufanyia nini. Jiulize wewe umemfanyia nini Mungu. Baada ya kujiuliza umemfanyia nini Mungu, haya uliyomfanyia Mungu yanakupa hatimiliki, yanakupa risiti, yanakupa haki ya kumuuliza Mungu umenifanyia nini. Kwamba after all this I have done for you Father God, what have you done for me? Baada ya kufanyia haya yote, Nimekuwa mwaminifu kwenye fungu la 10, nimekuwa mwaminifu kwenye kukuabudu wewe katika roho na kweli, nimekuwa mwaminifu kwenye matendo yangu, nimekuwa mwaminifu kwenye kufanya yote ulioniagiza. Sasa wewe baba yangu, ni kipi ulichonifanyia? Amen. Kwa hiyo hauna haki ya kumuuliza Mungu amekufanyia nini. If and only if. Kwa watu wa Kiingereza nikisema if and only if, maana yake nimeweka msisitizo. Sawa eh? Hauna haki ya kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, Mungu umenifanyia nini? Kama ukipewa karatasi ulist uliyofanya kwa Mungu, you lack nothing. You lack everything. Yote huna, unakosa. Kwa sababu let me tell you this. Ngoja nikwambie hiki. Ukija kanisani kwa ajili ya nani? Ya kwako mwenyewe, si ndio? Ukitoa sadaka hapa, ni ili nani abarikiwe? Ni wewe, si ndio? Ukiabudu kwa kumaanisha kwa ajili ya nani? Ya kwako. Kwa mambo mengi unayofanya hapa kanisani, all of them ni kwa ajili yako. Kitu pekee ambacho unafanya kwa ajili ya Mungu, pekee unachofanya kwa ajili ya Mungu ni zile sifa unazompa. Basi hizo tu Mungu anakula. Mungu anakula sifa zake kutoka kwako. Basi Biblia inasema Mungu anawatafuta wenye kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo unakuja kanisani hapa, utaimba, utaabudu, utafanyaje? Utatoa sadaka, utafanya chochote. Lakini katika hivyo vyote Mungu anachukua kitu hiki kimoja tu, maabudu na sifa. Kwa hiyo kama haya yote unayoyafanya hayaendi kwa Mungu, yote kwa ajili yako. Ukiabudu vizuri, ni ili Mungu afurahi ubarikiwe. Ukimsifu Mungu vizuri, ili Mungu afurahi akubariki. Kwa chochote unachokifanya, kwanza kwa ajili yako, alafu pili kwa ajili ya Mungu. Si ndio? Sasa jiulize, umemfanyia nini Mungu? Ukishapata ulichofanyia Mungu, kinakupa wewe nafasi ya kwenda kudai cha kwako mbele za nani? Za Mungu. Ukikosa jambo ambalo umemfanyia Mungu, hauna haki ya kwenda kudai chochote mbele za Mungu. Yeye ndiye alisema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Utafuteni kwanza, manake don't come and say Father I need a child, sitakupa. Usije ukasema baba naomba kazi, sitakupa. Usije ukasema baba naomba mtoto, sitakupa. Baba naomba mume, mke, sitakupa. Mimi sitoagi hivyo vitu. Ninachotaka cha kwanza. Ninachotaka cha kwanza, wewe utafute ufalme wangu na haki yangu, uwe navyo. Ukisha kwa navyo, kwenye mingine yote ndio kuna mume wako, gari yako, nyumba yako, chochote cha kwako. Lakini cha kwanza ni nini? Ufalme wa Mungu na haki yake. Na ufalme wa Mungu ni nini basi? Ufalme wa Mungu ni namna unavyoeleza habari njema za Mungu kwa watu. Ufalme wa Mungu haujengwi kwa maneno. Ufalme wa Mungu unajengwa kwa nafsi. Nafsi mpya ikiingia kwenye ufalme wa Mungu, umeujenga. Amen. Kwa sababu hata kama ukitoa fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu, mwisho wa siku kwa ajili ya nani? Ya mtu. Kwani tunatoa sadaka ili ng'ombe wakae hapa? Tunatoa sadaka tuwezeke ili kuku wakae. Ni kwa ajili ya nani? Ya mtu. Alafu mwisho wa siku vile vinatoka, vinakunjwa, vinatupa huko nje. Havina maana, si ndio? Mwisho wa siku dunia ikiisha, wakati mbingu mpya na nchi mpya inashuka, hii dunia yote inakunjwa, yote na magorofa yake inatoka kwenye nini? Ziwa la moto. Si ndio? Alafu kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka. Tokea wapi? Mbinguni. Kwa sadaka zako zote ambazo umezitoa hapa kwa lengo la kuboresha kazi ya Mungu tu hapa, sio kwa ajili ya kujenga ufalme, zinaishia hapa hapa. Sadaka nzuri ni maana ni ile ambayo unaitoa kwa nia na kwa lengo la kujenga ufalme wa Mungu. Kwa sema hivi, natoa sadaka yangu hapa sio ili nabii avae, ili kazi ya Mungu iende. Natoa sadaka yangu hapa sio ili redio tukaitangaze kanisa. No, tukaihubiri injili watu waokoke. Then after that, Mungu wa mbinguni anafungua madirisha mbinguni kwa ajili yako. Amen. Kwa hiyo jiulize, kanisa limekufanyia nini? Kwa nini nakwambia kanisa limekufanyia nini? Ni hivi. Kama kanisa halija influence maisha yako, ulikuwa na tabia fulani na umekuja kanisani tabia bado ipo haijaondoka, maana yake hilo kanisa haijakusaidia chochote. Kwa nini haijakusaidia chochote? Kwa sababu either haujawa na utayari wewe mwenyewe au hiyo sehemu sio sahihi. Okay, nikusaidie kitu kingine. Kama una tabia ambayo unaichukia na unaifanya na uipendi kwenye maisha yako, ni chukizo kwako na unatamani kuiacha unashindwa, na umekuwa mwaminifu kanisani kwenye kumwabudu Mungu kwa roho, katika roho na kweli, kwenye kutoa, kwenye kuhudhuria, kila kitu, lakini tabia bado inakufukuzia, maana yake hiyo kanisa haijakufanyia chochote bado. Ni jukumu la kanisa kushape tabia za mtu, lakini awe na nini? Awe na nini? Na utayari. Awe na utayari. Ninarudia, ni jukumu la kanisa kushape tabia za watu, lakini huyo mtu anayetakiwa shepiwe awe na nini? Na utayari. Kwa hiyo nikwambie hivi, usiwe mtu wa kulialia kwenye matatizo. Useme kuanzia leo sitakuwa mtu wa kulialia. Na unaacha kweli. Nani amekusaidia? Kanisa. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Usiwe mtu wa kuhuzunika huzunika hata kama mambo hayaendi. Don't show your people kwamba wewe unahuzunika, una huzuni. No, rejoice. Onyesha furaha hata kama kuna mambo unapitia. Unasema, kumbe ndio dawa. Kwa hiyo una matatizo makubwa lakini unajikuta uko happy, una enjoy.
Nini kimekusaidia? Church, kanisa. Kama umekuja na ugonjwa wako, mpaka sasa hivi ugonjwa wako uko nao na umekuwa tayari mbele za Mungu, hauna sehemu umepungua kwa Mungu, umejitosheleza hapo, maana yake tunategemea ugonjwa uondoke, kwa sababu Mungu anaondoa magonjwa, si ndio? Ingawa sio lengo hasa la kuja kuondoa magonjwa kanisani, lakini moja ya vitu vinavyopatikana kuja kanisani ni magonjwa kuondoka. Kwa hiyo kama umekaa vizuri na Mungu na maisha yako bado yana mambo ambayo yanakufuatilia, jiulize, hilo kanisa ni sahihi kwa ajili yako au sio sahihi kwa ajili yako? Moja ya vitu ambavyo unatakiwa ujue ni haki kuvipata kanisani ni furaha, amani. Hivi vitu ukija kanisani lazima uwe navyo. Yaani ikitokea siku umekuja kanisani umerudi umekwazika, mwambie Mungu, naomba unisamehe, leo kanisa lako halijanitendea chochote. Vitu ambavyo lazima uondoke navyo kuja kanisani ni furaha, amani, matumaini, hope, matumaini. Amen. Lazima uje ukiwa hata kama una huzuni, uondoke ukiwa na furaha. Kwa any time when you come to hear God, unapokuja kusikiliza Mungu kanisani, make sure kuna kitu kimebadilishwa. Yaani hata ukitoka ukimwelezea mtu kwamba je, nilivyoenda na sasa hivi kuna tofauti huu hapa, mtu anakuelewa. Amen. Kwa kanisa limekufanyia nini? Jiulize, kanisa lazima likuinfluence. Useme hivi, nilikuwa sio mtu wa kupenda, lakini baada ya kuabudu pale nimekuwa mtu wa kupenda watu. Maana kanisa limefanyaje? Limekuinfluence, limekushawishi. Hey, nimesahau somo. Nimesahau somo. Ni nani anaye shawishi maisha yako? Tuko kwenye hekima ya nini? Ya kanisa limekufanyia nini? Kwa maana kwa nyepesi kulingana na somo letu, kanisa limekushawishije? Kazi ya kanisa ni kupunguzia marafiki wa hovyo na kukupa marafiki wa maana. Kwa kama unakuja hapa marafiki wa hovyo na bado uko nao pamoja na mafundisho yao tunakufundisha, maana yake bado hili kanisa halijafanyia chochote. Hili kanisa lazima likusaidie kwamba nilikuwa na tabia za hovyo, ila baada tu ya kwenda kuabudu pale, baada ya kuokoka, marafiki wa hovyo nimetupa pembeni, sasa nibaki mimi na Mungu na marafiki safi. Maana hilo kanisa limekushawishi kwa uzuri. Kumbuka, chochote unachokipa nafasi kwenye maisha yako kinaamua maisha yako yaendeje, kinabadilisha maisha yako. Kama umelipa kanisa masaa yako matatu manne, unakaa hapo unasikiliza, maana yake kuna kitu kinaingizwa ndani yako. Ukitoka hapa unataka kutukana, kanisani hatutukanagi, hapana, ni dhambi kutukana, unaacha. Taarifa ambayo imekuja kuumiza, ile unataka niangalieni. Umepokea taarifa ya kuumiza, unaanza unaendelea na mambo yako. Yaani huzuni kama ilikuwa inataka kuvaa hivi. Yaani kabisa kweli Mungu umeshindwa nimefanya interview Mungu, sijapata kazi. Mungu nimekuita umponye mama yangu. Wewe Mungu ni Bwana, wewe Mungu ni Jehova. Maana tayari kuna kitu kimeingizwa ndani yako ambacho sio cha kawaida. Unafungua kazini asubuhi, unaingia kwenye biashara, mambo hayajaenda, umeomba, unafunga jioni, hakuna hata 100 ulioingiza. Unataka kukata tamaa. Unaona kama mbona Mungu amekuacha. Ukiwa unakaribia kukata tamaa, ghafla unasema, hey, I'm alive, sijafa, niko mzima, miguu yangu inafanya kazi, shingo yangu inageuka vizuri, tumboni nina amani, chakula ninacho leo. Bwana wewe ni Jehova, na kutukuza maisha yangu yote. Mungu anasema, wow, na umekuwa. Sasa umekuwa. Baba hataacha kuwa baba hata pale ambapo mtoto wake atashindwa kupata mahitaji yake kutoka kwa baba. Mama hataacha kuwa mama hata pale ambapo ameshindwa kuweka chakula mezani, bado ataendelea kuwa mama. Si ndio? Hata kama ukijipa kiburi ukasema you are not my mom, wewe sio baba yangu, ukaenda nje kutafuta baba mwingine, ukiwa unatembea DNA inakwambia wewe ni wa yule mzee, wewe ni wa yule mzee, wewe ni wa yule mzee, wewe ni wa yule mzee. Unajikuta unafanyaje? Unarudi kwa mzee. Kwa nini? Yeye baba yako. Amen. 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 Yule mwana mpotevu, watu wa Mungu, alipewa mali na baba yake, akaenda kuzitapanya kwa anasa, si ndio? Zilivyoisha, DNA ilikuwa inamwambiaje? Hata kama umemkosea yule mzee, wewe ni mwanae, rudi. Kwa hiyo akaacha kila kitu, akaiona dhambi yake ndogo, akarudi kwa mzee wake. Alafu kumbuka roho za wazazi.